Kidada kinavyojua kujidangisha hiki, kione kinavyojidangisha, hakina hata haya. Mtoto wa kike umekosa aiba usoni, umekosa nuru, eh? Sura mbaya, sura imekupauka kama mjane. Kitu gani namna hiyo unachojidangisha hivyo? Hivi unafikiri Simba atakutaka wewe huyo? Huyo kashazoea watoto wazuri, watoto wakali, pisi za kwenda, pisi nzuri kama wazazi wenzie. Si unaona wazazi wenzie walivyokuwa wazuri, mashallah. Sio wewe shoga yangu, umekauka kama mti wa dawa, ueleweki wa kike wala wa kiume. Ukienda kaa unarudi, ukirudi kaa unaenda. Miguu kaa fimbo za kipofu. Shoga yangu akupeleke wapi? Ona sura yako ilivyokuwa mbaya, kabuti la mkulima. Na hilo domo nakwambia unapobwabwaja ovyo, kafilimbi ya sungusungu. Haya, nakuchukua nakupeleka wapi? Leo kuendaga huko shoga yangu, wewe ni mbaya. Huyo hawezi hata kukuchukua. Leo tena shoga yangu chevu una hata haya, angalia domo lake kafu nikola choo. Hayo ona anavyojidangisha, una haya wewe. Hivi unafikiri atakuchukua huyu? Sana sana hapo akuchukua aende akakukope basi, lakini kwa kukuchukua eti wewe ndio uwe pisi yake, sio kweli shoga yangu. Pisi kali, pisi za kwenda. Wazazi wenzio wazuri hatari, waingia hata robo. Mwangalie sura imekupauka kabuti la mkulima, ovyo chevu na domo lake basi linavyojua kubwabwaja kacho cha shimo. Kwendaga huko bibi jidangishe, lakini wanakupeleka wapi mtu kama wewe? Mwangalie nguo yake ilivyompauka, nguo imempauka kama balozi wa mkaa. Akupelekewa ai, liangalie sijui linaongea nini pale, ona linavyobwabwaja ile domo lake. Domo baya, domo baya kama filimbi ya sungusungu. Ai, kwenda huko.